Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuiweka timu yetu katika sehemu nzuri. Nadhani sio kwa ajili ya Yanga, kila timu tunacheza nayo wanaona jinsi ambavyo sisi tunacheza, tumeimarika, tuko vizuri. Nadhani sisi tu tuko vizuri yani.
Nimeuliza hivyo kwa sababu Yanga katika timu walizopata shida sana kuzifunga ni Mashujaa msimu huu, 2-1 Chamazi, lakini vile vile 1-0 hii leo. Ubora wenu uko wapi hasa?
Ubora wetu nadhani kwenye kusikiliza mafundisho ya mwalimu, kwa sababu mwalimu wetu huwa anatuelekeza nini ambacho tunatakiwa kufanya mazoezini. Sisi tunakibeba tunakipeleka kwenye uwanja wa mechi, na sio kwa sababu ya Yanga, timu zote sisi tunapocheza tufuatilie tunacheza vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu wetu.
Umeonekana kufanya attempt kadhaa kwa muda ambao uko ndani ya mchezo. Nini hasa ilikuwa siri ya usumbufu ambao umewapa mabeki wa Yanga na ni kwa namna gani unawazungumzia?
Kwa kuwazungumzia nadhani kama kuna watu wangekuwa wako sahihi kwenye ligi wasingechezesha kwa kukariri kitu, nadhani ningeweza kufanya kitu, kwa sababu kama unaona tunaenda kushindana 1v1 na beki shoulder to shoulder, refa ananipa kadi, umeona? Lakini aangalii kwamba hawa watu wanapambana, hebu angeacha mazoezi yafanye kazi. Nadhani tushindane, kwa sababu mimi nafanya mazoezi kila siku, najiandaa nije nifanye vizuri, sio kwa sababu ya Yanga au ya Simba, hapana. Huwa najituma kila siku ili niweze kuisaidia timu yangu. Naamini staili ninayocheza mwalimu aliniona akaona naweza kufit katika mfumo wake, akaamua kunitumia. Kwa hiyo lazima nifanye kile nilichokuwa nacho ili niweze kuisaidia timu yangu.
Umezungumzia ubora wenu, lakini vipi kwa upande wa wapinzani wenu? Ubora wao ulikuwa wapi hasa leo na ugumu wao ulikuwa wapi hasa?
Yanga ni bora, ni timu bora. Kama unaona ukiwaruhusu waweze kucheza ni bora, wanaweza wakatumia nafasi na wakakufunga. Sababu kama umeona wanataka kucheza muda mwingi. Kwa hiyo timu ya hivyo ambayo inacheza muda mwingi lazima utumie akili sana. Lazima yani uwe nyuma ya mpira, game plan yako iwe nzuri ili uweze kuwadhibiti.
Okay, mwisho wa siku mashabiki wa Mashujaa wanategemea kilicho bora zaidi kwenu. Unawaambia nini hasa?
Wategemee mazuri, tuna mechi nyingine nyumbani. Naamini hii imeshapita. Tunaenda kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu atafanyia kazi baadhi ya makosa ambayo ameyaona. Na imani mechi ya KMC tutachukua pointi 3 nyumbani.
Kila la heri.
Shukrani.